Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Wakongwe kutoka kaunti ya Taita Taveta wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kaunti hiyo kutangaza matibabu bila malipo kwa wazee katika kaunti hiyo. Mpango huo ambao utaanza mwezi wa Juni utawasaidia watu wa zaidi ya umri wa miaka 65, hasa baada ya kubainika kwamba wengi hujitegemea na hata kukosa huduma muhimu za matibabu.
Anajikokota kwa mkongojo hadi nyumbani kwake na hatimaye anapowasili hamna wa kumpokea na hata kumpa kiti apumzishe viungo vilivyokula chumvi nyingi. Haya ni maisha ya kila siku ya bibi huyu Agnes Mwangodu, mwenyeji wa kaunti ya Taita Taveta. Anaishi peke yake katika boma hili baada ya mwanawe wa pekee kuhamia mjini na kuanza familia yake. Masaibu yake siyo tu ya upweke, bali hata mahitaji yake ya kimsingi humtatiza kila mara na hasa anapokuwa mgonjwa.
Hata hivi niliugua karibu mwaka mmoja, niko ndani ya nyumba hivi hivi, ndo nikajapata Msamaria mwema akanipeleka hospitali.
Ng'ombe huyu ndio tegemeo lake ili aweze kula na kupata matibabu.
Kale kang'ombe kamezaa, ndo nakamua kamua, nauza maziwa, napata pesa za dawa na napata pesa za chakula.
Ugumu wa maisha kwa wakongwe wengi nchini umewafanya kukosa matibabu ya gharama wasioiweza.
Wakati mwingine nashindwa kwenda hospitalini, nitatoa wapi pesa? Sasa nakaa hivyo hivyo, akija akitokea mtoto mwingine tena akinipatia nyingine kidogo, ndio naenda naye kwa matibabu. Lakini wakati mwingine naugua mpaka tena narudi na huo ugonjwa unapona.
Huenda ni masaibu haya ya wakongwe wa kaunti ya Taita Taveta yaliyoipa changamoto kaunti hiyo kuanza mpango wa kutoa matibabu bila malipo kwa wakongwe walio na umri wa zaidi ya miaka 65.
Basi matibabu yote pamoja na dawa na kitanda na upimaji kama ni x-ray, huduma hizo watazipata bure.
Bajeti ya kaunti hiyo ikilenga kufadhili matibabu ya wakongwe hao katika vituo vya matibabu ya umma kwenye kaunti. Ni mpango ambao utawafaidi wakongwe kama Jefferson na Agnes, japo tayari wameutilia shaka, hasa kufuatia upungufu wa madawa na madaktari katika baadhi ya hospitali za umma kwenye kaunti.
Kama wangesema hivi, sisi wazee kama hawa tupatiwe pesa za kujisaidia, lakini twende tutibie, alafu ndio tungoje malipo, sijui itakuwa.
Naweza kwenda hapa Moi na nakosa daktari, naambiwa kama huna pesa nenda kanunue dawa sijui private gani huko, na upati dawa, unafanya laini fika hapo nakosa dawa.
Ni hatua inayofaa kuigwa kote na ufadhili zaidi kutolewa kwa wakongwe kote nchini, hasa baada ya ule mpango wa serikali wa kuwapa kiwango cha fedha kila mwezi ili waweze kujikimu kimaisha. Mpango huo wa matibabu unatarajiwa kung'oa nanga mwezi wa Julai. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, tukiachana taarifa hiyo tuelekee mjini Embu ambapo maafisa polisi mjini humo wanawasaka wanawake watano wanaodaiwa kuiba nguo zinazogharimu takriban shilingi 60,000 katika duka moja. Wanawake hao walionaswa katika kamera za CCTV walionekana wakiwapumbaza wahudumu wa duka hilo na kuficha nguo ndani ya vitenge walivyokuwa wamevaa. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Katika duka la kifahari la Leeds Boutique mjini Embu, wanawake watano wanaingia wakijifanya kuwa wateja. Wa kwanza anaingia mwanamke mwenye fulana nyeupe akiwa anaongoza wenzake. Baadaye wawili wanaingia wakijifanya kutokuwa na uhusiano wowote na yule wa kwanza. Dakika chache baadaye akina mama wawili wakiwa wamevalia nguo aina ya kitenge wanaingia dukani humo. Peleleza ukubwa na upana wa nguo zao watakazotumia kuendeleza shughuli yao. Wakiwa hawana haja na sehemu nyingine za duka hilo, lao ni kuchukua fursa hiyo kutizama nguo za wanawake. Nguo zinazokadiriwa kuwa kadri ya shilingi 8,000 na 16,000 kwa moja. Huku wahudumu wakijaribu kila wawezalo kuwasaidia kutafuta nguo, mmoja anawachanganya huku watatu wakiendeleza njama yao. Kwa umakini wanachagua nguo na kuziweka kwenye chuma hiki. Chini ya chuma kuna mmoja wa wanawake anayepitishiwa nguo za maana.
Mwanamke mwenye kitenge anajitokeza akiwa anadaiwa kuficha nguo ndani ya kitenge chake kikubwa, wenzake wakijaribu kumtengeza nguo yake ili wahudumu wasipeleleze jinsi walivyoficha nguo walizoiba. Baadaye mama huyo anaelekea kwenye chumba cha kupima nguo ili azitengeze nguo alizoiba kwa yoyote kutogundua. Wakishamaliza wote wanaondoka dukani humo. Siku moja baadaye,
Waliweza kutuibia dresses 5, dresses 7 na blouse moja. Waliweza kuwaandaa wasichana ambapo waliweza kuweka hizo nguo kwa ndani ya nguo zao.
So that people can see whether they can understand and know their faces. And if known, people to ring 999 999 112, which will be answered in our IG's call center.
cha kushangaza ni jinsi wahudumu hawakupeleleza kuwa watano hao waliingia kila mmoja peke yake, lakini walipokuwa ndani ya duka ni vipi waliweza kushirikiana kuiba nguo hizo?
The five ladies did not understand that they were captured, and it is clearly shown in the CCTV. If everyone in Embu can do the same.
Sasa hao wengine nao walikuwa kwa fitting rooms ambapo waliweza vile waliweza kuweka hizo nguo ndani ya nguo zao, waliingia kwa fitting rooms.
Hii ikiwa mara ya kwanza kwa wezi kunaswa kupitia kamera aina ya CCTV mjini Embu. Polisi sasa wanawasaka wanawake hao kukabili madai ya uwizi wa nguo zenye thamani ya shilingi 60,000. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na mtazamaji, hapo awali kabla ya taarifa ya Saida Swaleh kulikuwa tuna ile sehemu ya kauli yako ambapo tulikuwa tumekuuliza kwamba je, unaridhishwa na jinsi serikali inavyoshughulikia swala la wakongwe humu nchini? Taarifa ya awali ilikuwa inaangazia taarifa ya Agnes Penda ikiangazia jinsi wakongwe walivyotelekezwa na kupuuzwa. Ndipo tukakuuliza kwamba je, unadhani ama unaridhishwa na jinsi serikali inavyoshughulikia wakongwe wa humu nchini? Kufanikisha sehemu ya kauli yako na kukumbusha, tunaweza kutuma harafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 22155 22155, au vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya au vile vile kupitia @DarweshDaru. Naam, kando na hayo tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambapo afisa mkuu anayesimamia magereza katika eneo la magharibi mwa Kenya Amos Miski amethibitisha kwamba mfungwa kwa jina Harrison Okumu alikuwa akizuiliwa katika gereza la Kiboswa jijini Kisumu aliuawa na wenzake baada ya mabishano makali kuzuka kati yao hapo jana jioni. Okumu alifikishwa katika gereza hilo mwaka 2013 akikabiliwa na kosa la kuwaua takriban watu watano na kisha kuwazika nyumbani mwake.
Inadaiwa kuwa Harrison Okumu alitofautiana na wenzake gerezani baada ya chakula cha jioni. Afisa mkuu wa magereza magharibi ya Kenya Amos Kimsi amesema maafisa wa upelelezi wanaendelea na uchunguzi huku wakiwa wametia nguvuni washukiwa watatu ambao walikuwa na hukumu rumande.
He was strangled and also hit. Yeah, because we were told that they had some metal objects which looked like water pipes. They could have broken the water pipes, the old water pipes, and used. Yeah.
Duru ziliarifu KTN kuwa Okumu alikuwa na tabia ya kuwatishia na kuwachokoza wafungwa wenzake gerezani, suala ambalo huenda liliwaghadhabisha. Baada ya watatu hao kutenda kitendo hicho, walipanda kwenye paa la jela hilo na iliwabidi maafisa waliokuwa wameshika doria kuwahimiza washuke ili wajisalimishe kwa polisi.
In fact, nobody knew that anything like that could have happened, because even the suspects, those who have been suspected to have killed him, were his friends, very close friends. And they were eating together. Even last evening, they ate supper together before this happened.
Mwenda zake Harrison Okumu aligonga vichwa vya habari mwezi Julai mwaka 2013 alipokiri kuwaua zaidi ya watu watano na kuwazika ndani ya nyumba yake katika kijiji cha Rabuor, kaunti ya Kisumu. Desemba mwaka jana, Okumu alijaribu kujitoa uhai akiwa katika gereza la Kodiaga kwa kujichoma, lakini maafisa wa gereza hilo walimuokoa. Kesi yake ilikuwa imepangiwa kusikizwa Jumatano wiki ijayo.
Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.
Naam, hapa basi ule msemo wa mhini na mhiniwa njia yao ni moja ndipo unapojitokeza. Lakini kando na hayo, sasa nakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo zile sherehe za utawazo wa Sister Nyaatha zinaendelea kupamba moto, matayarisho kabambe yakiwa yameshamiri kwa hivi sasa. Ili kuweza kupata tathmini ya kina kuhusiana na maandalizi na jinsi shughuli nzima itakavyotekelezwa na kupelekwa kwa mwanahabari mwenza Carol Nderi kwa mengi zaidi. Kwako Carol Nderi.
Hujambo mwenzangu Ahmed Darwesh, karibu kwa matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Nyeri. Furaha iliyoje kwa nyinyi kuungana nasi jioni ya leo. Na hapa ambapo tulipo ni katika kanisa la Our Lady of Consolata Cathedral, ni eneo mojawapo ambapo mahujaji yani pilgrims watakuja kutembelea, ikiwa ni pamoja na ni eneo au mahala ambapo mabaki ya Sister Irene Stefani Nyaatha yatazikwa siku ya Jumapili. Ni pilka pilka na maandalizi ya dakika za mwisho. Kumbuka kuwa ibada rasmi itaanza kesho kwa sala za kesha ambazo zitaandaliwa kule Gekondi. Gekondi ni eneo ambapo Sister Irene Stefani Nyaatha aliishi na kutangamana na watu. Awali kulikuwa na ibada mahususi na shughuli ya kuweza kukagua mabaki ya Sister Irene kwenye kijisanduku ambacho kiko ndani ya kingine kinaitwa sarcophagus, maneno ya Kikatoliki haya, lakini hapo ndipo waliweza kukagua. Kulingana na sheria za kanisa la Katoliki ni kuwa kuna sheria inayoitwa canon law ambapo walikuwa waweza kukagua mabaki ya Sister Irene, na iwapo watabaini kuwa mambo yote yako shwari, basi shughuli ya kumtawaza Sister Stefani itaendelea. Na ndivyo walibaini adhuhuri ya leo baada ya kupata kuwa mabaki yote ndani ya kile kijisanduku cha sarcophagus yote yako sambamba kabisa. Kumbuka kuwa ibada kubwa itafanyika Jumamosi katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, na hapo ndipo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika. Kuna mengi ambayo tutaendelea kukuandalia kuanzia leo, kesho, Jumamosi na hata Jumapili ambapo itakuwa ni tamati, na baadaye nitajiunga na mwenzangu Sharon Mumanyi kukujuza zaidi kuhusu hafla hii ya kumtawaza Sister Irene. Awali kuna taarifa ambayo tulikuwa tumekuandalia na nadhani utapata fursa ya kuitazama kwa wakati huu. Maandalizi ya hafla ya kutawazwa kwa Sister Irene Stefani Nyaatha yameingia mkondo wa mwisho, na hii leo maombi mahususi yamefanyiwa jukwaa jipya ambalo hafla kuu itafanyika siku ya Jumamosi. Wahusika wanasema jukwaa lenyewe limegharimu shilingi milioni 3.9. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuhudhuria hafla kuu katika chuo hiki cha Dedan Kimathi.
People should not fear to come. Let them not say that there will be very many people the event in the TV. Let them come because there is ample parking and the police are putting security and checking. They can actually come, those who can make it at the grounds of Kimathi. Welcome, welcome, welcome.
Hiki ndicho kijisanduku kilichobeba mabaki yake Sister Stefani aliyejulikana kama Sede akiwa Italia kabla ya kuja Kenya akiwa na umri wa miaka 20 tu. Mabaki ya Sister Irene yalifukuliwa katika mwaka wa 1995, miaka 65 baada ya kuzikwa. Iwapo baada ya ukaguzi itabainika kuwa mabaki hayo hayako jinsi yalivyohifadhiwa, basi italazimu hafla hiyo kuahirishwa, lakini yote yakiwa shwari itaendelea.
If we confirm that the seals are intact, it has not been interfered with, then we will sign a deed of affirmation which will go to Rome, and a copy remains here and a copy remains with the Sisters of Consolata, and then this process of canonization will start.
Mjini Nyeri, serikali ya kaunti imeendelea na vikao vya kusanifu mikakati ya kuwakaribisha wageni ikiwemo kupunguza msongamano wa magari.
I plead with people who are coming to Nyeri, please, if you are directed by traffic marshals, please obey.
We are going on with accreditation, that is just to recognize those people that are coming through the church specifically. So that one is going on at the Nyeri Catholic Secretariat.
If people agree to make a little sacrifice and just walk so that we reduce traffic.
We have very many people coming here purposely for maybe to vandalize vehicles or to steal the vehicles. So we have to take precautions.
Harakati za hapa na pale zinaendelea kushuhudiwa kabla ya sherehe kuanza rasmi hapo kesho.
Naam, haya ndio tuliweza kukuandalia mapema hii leo, na kama ambavyo nilikuwa nimekujuza kabla ya taarifa hiyo kupeperushwa ni kuwa kuna mengi zaidi tutaendelea kukujuza. Kumbuka kuwa kesho itakuwa ni mwanzo wa sherehe rasmi ya kumtawaza Sister Irene kwa sala za kesha katika eneo la Gekondi, ambapo Sister Irene aliishi bila kurudi kwao Italia kwa miaka 15. Alikuja Kenya akiwa tu na umri wa miaka 20 peke yake na kuhudumu kama mtawa na kutangamana na watu. Na Jumamosi basi hafla kuu itakuwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine mashuhuri wataweza kuhudhuria, na tamati itakuwa ni siku ya Jumapili. Yote haya usibanduke kutoka runinga yako ya KTN, tutaendelea kukupasha na kukujuza yote yanayojiri pindi yanapochipuka. Kwako tena Darwesh.
Naam, huyo alikuwa ni Carol Ndege kutoka kaunti ya Nyeri. Lakini mtazamaji, hapo awali katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza kwamba je, unaridhishwa na jinsi serikali inavyoshughulikia wakongwe humu nchini? Je, unaridhishwa na jinsi serikali inavyoshughulikia wakongwe humu nchini? Kufanikisha sehemu hiyo basi nikakueleza tunaweza kutuma harafa ujumbe mfupi kupitia nambari 22155 22155, au vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya au vile vile kupitia @DarweshDaru. Lakini kabla yote hayo tujifunze mengi kutoka na lugha teule ya Kiswahili ndiposa tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno rukwama. Rukwama ni gari la kubebea mizigo au mkokoteni. Mfano katika sentensi, baada ya kuipakia mizigo yake kutoka marikiti, alilazimika kulikokota rukwama lake. Naam, karibu tena. Gavana wa Meru Peter Munya ndiye gavana mpya wa baraza la magavana humu nchini. Munya amechukua wadhifa huo akiwa mwingi wa matumaini kwamba atapigania kutekelezwa kwa matakwa na sheria za ugatuzi na vilevile kupambana na wanaokandamiza sheria. Munya amesema kwamba sharti huduma muhimu zigatuliwe kama ilivyonakiliwa chini ya sheria na vile vile chini ya fedha za kaunti kuongezwa maradufu. Jaji Mkuu Willy Mutunga ameahidi kushirikiana nao katika kuunda ugatuzi na vile vile kuwarai pia kuzingatia ushirikiano katika kutatua shida zilizopo baina yao na serikali kuu. Zubeida Koome alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Haikuwa rahisi kwa magavana kuafikiana kuhusu maafisa wapya wa baraza hilo, mikutano ya mazungumzo ikifanyika tangu jana hadi leo. Lakini mwendo wa adhuhuri moshi mweupe ukafuka, huku wote waliowania nyadhifa za mwenyekiti wakituzwa kwa njia moja au nyingine. Gavana wa Meru Peter Munya ndiye sasa mwenyekiti mpya wa baraza hilo na naibu wake Salim Mvurya ambaye amehifadhi kiti chake. Wycliffe Oparanya ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha na biashara, huku Ukur Yatani akichukua wadhifa wa kiranja ulioshikiliwa na gavana Kenneth Lusaka ambaye sasa ni mwenyekiti wa kamati ya habari na mawasiliano.
Here are the bills and laws that continue to negate devolution.
Haikutarajiwa na wengi kwamba Munya angepata nafasi hiyo ikizingatiwa misimamo mikali iliyokosolewa na wanajubilii, lakini wandani wetu wanasema amepewa nafasi hiyo kuendeleza juhudi zake za kupigania matakwa ya magavana. Munya ambaye alikuwa mwenyekiti wa sheria katika baraza hilo alivutia imani ya magavana kutokana na kesi ambazo alifanikiwa kuwasilisha mahakamani kuhusiana na sheria 24 nchini wanazosema zinatatiza ugatuzi. Alifaulu katika baadhi ya kesi.
You are not allowed to reduce the pace. Kenyans know the Council of Governors never quits. We hold the hope of 40 million Kenyans. Allow me to hand over the burden to you.
Amekubali kuwa mzigo anaopokezwa na Ruto ni mzito, lakini akakariri kwamba atatimiza ajenda tatu muhimu ikiwemo kupigania kugatuliwa kwa huduma muhimu kama vile afya, usambazaji maji mashinani, barabara na kilimo, miongoni mwa huduma nyingine.
Transition period ends in December, and the law requires that by that time no function should be held by the national government. All functions should be transferred by that time.
Mambo ya afya hayawezi kurudi kutekelezwa na serikali ya kitaifa. Tumesema pia hatutaonyeshwa vile tutapatia maji watu wetu.
Devolution is a fact that is with us. Devolution is going to stay, and devolution is the dream that all of us looked forward to as Kenyans.
Wameagiza idara ya mahakama kuwaunga mkono ili kukabili ukiukaji wa sheria nchini, hasa pale serikali na mabunge yanapokiuka amri ya mahakama kuhusiana na utendakazi katika kaunti. Jaji Mkuu Willy Mutunga aliahidi kushirikiana nao, japo pia aliwashauri kuzingatia zaidi utatuzi wa tofauti kupitia mashauriano.
And I hope that dialogue will not end in the courts, because I am quite certain it can be dealt with at the Council of Governors, at the summit, and at the grassroots.
Vita baridi ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa baina ya serikali kuu, serikali za kaunti, bunge la taifa na bunge la seneti ni hoja ambayo ilijitokeza bayana kwenye mkutano huu wa leo. Gavana Munya akiahidi kufanya awezalo kuboresha uhusiano baina ya ngazi hizi za utawala na cha mno kupigania matakwa ya magavana ya kugatuliwa kwa huduma muhimu na nyongeza ya fedha za kaunti. Zubeida Koome, KTN, Nairobi.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Na moja kwa moja basi tunaanza taarifa zetu na taarifa ya mchezo wa voliboli ambapo vigogo wa voliboli Jane Wacu pamoja na mwenzake Praxidis Agala wanatarajiwa kuisaidia Kenya kutoa ubingwa wa Afrika katika mchezo wa voliboli upande wa kinadada. Wawili hawa wanachezea timu ya Chamalières ya Ufaransa na wamejumuika katika mazoezi ya kikosi cha Kenya kinachojiandaa katika ubingwa wa bara Afrika.
Nahodha wa kikosi cha Kenya cha voliboli Praxidis Agala pamoja na mwenzake Jane Wacu walirejea nchini kujiunga na kikosi cha Kenya baada ya kutoka Ufaransa. Mkufunzi wa Kenya David Lung'aho pamoja na wachezaji wengine kambini wana matumaini makuu ya kuwa wawili hawa watawasaidia katika kinyang'anyiro chao cha ubingwa wa Afrika.
Kuwa kwao kule bara Europa kwa season moja kimewapa mwelekeo tofauti ya vile hali ya mchezo inacheza katika kiwango cha juu, na nafikiria wataleta hiyo experience ama exposure ambayo wamepata kule juu kusaidia wengine.
Wacu na Kadhambi wamekuwa Ufaransa kuanzia mwaka jana katika kikosi ambacho walikisaidia kufuzu kwa daraja la juu. Wawili hawa hawakuwemo katika kikosi cha Kenya kilichofuzu kwa taji la All African Games na kibarua chao sasa kitakuwa ni kikubwa hata zaidi.
Reception na setting na vitu zingine hizo, basic skills za volleyball sahii tumeimprove na tumegain at least experience.
Mafans kwanza tunaweza waambia wakam kwa wingi, cause hao wakiwa saa zenye tuko down waanze kuboom pale juu, inatuamshanga sana.
Inafanyika France yenye ningependa ifanyike hapa Kenya ni ile players wote wanalipwa na haimatter kama wewe ni professional ama wewe ni wa nyumbani, bora umesign contract na club unalipwa at least mshahara mzuri yenye inaweza kusaidia. Alafu pia facilities zao ni mzuri na pia volleyball yao wanaanza kama watoto bado ni wadogo.
Lung'aho amekuwa akitumia huduma za Janet Wanja na Joy Lusenaka na kurejea kwa Wacu na Agala ni manufaa katika kikosi cha Kenya. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na mtazamaji, ni hayo tuliweza kuandalia kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh, nikutakia usiku mtulivu. Kwa heri.